Kuna suala la utaratibu, hata na wale anawawekea Allah alhafadha, lakini jambo la taklifu kwenye sharia sharti yake anayekuwa ni mwenye kuwa masuli ni mwenye akili. Hata kama unasoma tu habari ya ibada hizi, swala, zaka, anazungumzwa mtu baligh, aqil, huyo ndo mambo yake yanakuwa yanafuatiliwa. Mtu ambaye kazaliwa mgonjwa wa akili hana taklifu yoyote ya kisharia, haandikiwi thawabu wala dhambi kwenye mambo yake. Lakini utaratibu, kumbukumbu zinatunzwa zote, hapaachwi kitu. Umenifahamu? Haya, kwa hiyo aliyezaliwa hana akili hana hatia, hafanyi dhambi wala hana taklifu za kufanya ibada yoyote. Lakini aliyeiharibu akili mwenyewe baada ya kupewa vyema akili kwa bangi, unga, huyo ana hatia kuanzia siku alipoiharibu akili. Maana hiyo kesi ya kuharibu akili yake yenyewe nzito. Umenifahamu? Mgonjwa wa akili, akili hakuwa nayo naturally, huyu ndo hana hatia. Aliyetengeneza mazingira mwenyewe akaiharibu akili ana hatia kwanza ya hilo kosa ya kuharibu kitu sensitive, kitu expensive, akidestroy. Sio yote ya Waislamu. Mtume kama ni hadithi ni ya kweli sahihi, kasema umati wake, na umati wake mpaka Wakristo na Mayahudi wa zama zake wote ni umati wake. Yaani wewe ukiwa rais kwa mfano, kuna watu wanakukubali na wengine watakupinga. Hata ukifanya uchaguzi hupati kura 100%. Wengine watasema hapana, wengine watasema ndio. Lakini ukishachukua madaraka ukatake over power, wote wanakuwa ni raia wako na unatakiwa uwatreat sawa kwa mujibu wa utaratibu uliopo. Kwa hiyo umati wake kasema utafarakanika makundi. Hakusema Waislamu. Waislamu ni timu moja tu. Na ndio hilo kundi moja alilosema watu watakaoingia peponi. Mshafahamu? Yaani unaweza kuwa na jina la Kiislamu, umezaliwa katika mji wa Kiislamu, wazee wako Waislamu, lakini wenyewe unaweza ukaishi nje ya mila ya Uislamu. Kwa hiyo ukimalizikia huko unamalizika nje ya Uislamu. Unafahamiana? Au wewe na mwenyewe unaweza ukajihesabu mie muumini, lakini sasa hata aya zipo zinasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kwa hiyo watu wako ambao wanajihesabu katika imani, lakini kwa vigezo vya yule ambaye anapasisha au anakubali imani, hajaridhika nao katika imani. Kwa hiyo hayo makundi yote uliyoambiwa yatakuwa yamekosea, ni kwamba hawakufuata utaratibu au mila ya Uislamu wenyewe, wameharibu utaratibu. Na ndio kama ni kweli hiyo hadithi inasema makundi haya yote yataingia motoni ila moja tu ndo linaenda peponi. Kwa hiyo hilo moja ndo la watu ambao walipatia, walifata ule utaratibu wa Mungu kama alivyokuja nao Mtume, hao ndo waliopatia. Na hao wa nyuma pia walifarakana, wote wakawa wamekosea, ila kundi moja tu ni la wale ambao walikwenda copy to right na kile kilichotakiwa wao wafanye. Wallahu aalam. Naam, Sheikh.
Haya, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Sawa. Iko hivi, hata hao malaika nao wana idara nyingi na wanapewa majukumu tofauti ya kazi. Kusema na wao wawekwe ni watu wenye haya, panapo uovu waondoke, ufanisi wa hiyo kazi waliopewa hautopatikana. Hata malaika wanaotoa roho tunaambiwa wako idara mbili, wanaziati gharqan wanashitati nashta. Kuna malaika wanaokuja kuchukua roho za watu wema. Wizara ni moja na waziri wao wote ni malakul mauti huyo huyo, lakini sio kila anaokufa anachukuliwa roho na malakul mauti mwenyewe binafsi. Hiyo ni wizara kubwa na ina watendaji wengi. Umenifahamu eh? Sasa hata na malaika vile vile wako waheri na washari, Na majukumu yao ya kazi pia yanatofautiana. Unaambiwa hawa hawachukui likizo wala hawamfanyii kazi mtu mwingine, jukumu lao wadili na huyu mtu. Kwa hiyo yeye akafanya chochote atakachokifanya, hawa hawaondoki, watafanya kazi hapo. Yule ni Jibrili. Na huyu mama alikuwa ni msomi katika wasomi. Watu wa Maka wanaitwa ni ummiyun, lakini yule mama alikuwa ni mtu msomi. Wazazi wake walikuwa wana asili ya dini iliyotangulia ya Nabii Isa. Umefahamiana? Kwa hiyo alikuwa anajua elimu ya kitabu, na ndio maana akatumia kigezo kile. Kwa jinsi ninavyokufahamu mume wangu, Allah hawezi kukufedhehesha kwa sababu wewe ni mtu mwema, una vigezo vyote vya wema. Sasa dhana ya kwamba labda umesibiwa na kiumbe mbaya jini na nini, ngoja nifanye kwanza test. Alivyomwambia yule aliyenijia kule, naona anakuja huyo hapo, ndo akafanya test hiyo. Kama ni malaika, malaika wa kheri wema kama hawa huwa wanastahi mtu, hawakai mahala penye uovu. Huyu ni kamanda in chief wa malaika wote, Jibril, mutain thamma amin. Kwa hiyo wako ambao wanayo hiyo heshima na staha, hawahudhurii mahala muovu, malaika wema. Lakini wako ambao kwa majukumu yao ya kazi inabidi wahudhurie na wafanye kazi. Kama kwa mfano gerezani, zamani kulipokuwa hukumu ya kifo inafanya kazi, mtu kafanya uhalifu ambao adhabu yake huyu ni kuuawa. Unafikiri kila mtu anaweza kuua mtu? Wewe tukuweke mtu hapo, unaweza kumkata kichwa? Basi watu hiyo ndo kazi yao, kama kucheza tu hivi. Anachukua watatu wanne, wanawekwa hapo kwenye meza, anawapiga tanzi moja, anakamata rungu lake lile, asubiri amri. Akifyatua wananing'inia watu watatu kwenye tanzi moja, wanakufa. Maana wengine huwa wengi wengi, huwa mmoja mmoja unachelewa. Wamepiga tanzi watatu watano, na mwenyewe Bukhari hamsa 20 wala haoni oga. Sasa iko hivyo hata malaika hawa jukumu na dhamana yao ya kazi ni hiyo. Hawawezi kusema basi tunaona haya tuelekee huku. Unaambiwa hawamisi chochote unachofanya, wanatakiwa warekodi, wako makini. Umenifahamu vizuri? Basi iko hivyo. Naam. Wa alaikum salam. Alafu mnauliza masuala ya kiufundi, manake kama mnamtaka kila kitu Hawa wamewakilishwa mtu wa rekodi anachofanya, keshaondoka na wao wanaondoka. Lakini huyu ambaye wamerekodi mambo yake, hivi alivyovianzisha si visharekodiwa? Ha? Hivi alivyovianzisha hivi wakati mwenyewe yu hai, alivyovitanguliza si visharekodiwa? Duration ya vilivyobaki, hilo ni jukumu jingine, bado rekodi zake zitakuwepo. Shukurani za wenye kushukuru. Kwa mfano, kachimba kisima kwenye kijiji kilichokuwa kina shida ya maji, kizazi na kizazi wananufaika na kile kisima. Basi ndo itakosekana rekodi ya kwamba kisima hichi wamenufaika wangapi na nani alichimba kisima. Hapo ndo mahesabu yatapiga chenga kweli. Rekodi yake alipochimba ipo, ishawekwa. Jina la kisima, location inajulikana, muda kiliobakia sasa sio kazi yake yeye, hiyo idara nyingine. Sasa huko kuna mahesabu ya uhakika, hakufanyiki makosa. Muda ambao kisima kilibakia, walionufaika nacho wote, hai ni dhamana ya Allah. Kuna hadithi moja fupi labda nimalizie. Kuna mambo kwanza Allah mwenyewe kila kitu anajua, hasahau. Pamoja na kwamba akaweka hizi idara nyingine, wewe fanya hivi, yeye mwenyewe anajua na anayajua mambo Allah ambayo hata hawa malaika hawayajui. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innahu kana mimman kana qablakum rajulun taqiyun, alikuwepo katika watu walioishi kabla yenu, anawaambia masahaba, Mtu mmoja mcha Mungu. Umefahamiana? Pamoja na ucha Mungu wake, wa maadhalika, pamoja na ucha Mungu wake, kana barra li ummihi, alikuwa ni mtu mwema sana kwa mama yake. Na tunaambiwa pepo iko chini ya nyayo za mama. Ukimtendea wema mama, wani yeye una access ya kwenda peponi. Wajibu wake kwa Allah katekeleza perfectly, katekeleza faradhi na sunna. Na halafu pia alikuwa ni kijana pekee kwa mama yake, na yeye ndo aloishi umri mrefu mpaka mama yake kazeeka, yuko naye. Kwa hiyo akawa anamhudumia mama yake. Mfahamiana? Aghsala laha thiyabaha, adda laha ta'amaha wa sharabaha, wa ghassala laha thiyabaha, wa nadhafa laha firashaha. Kijana wa kiume ndo mtoto pekee kwa huyu mama. Mama alikuwa na umri mrefu mpaka kazeeka, ana mwanawe mmoja. Kijana mashallah akajitahidi, kwa sababu ni mtu mwema mcha Mungu, alijitahidi kwa chakula kizuri kumlisha mama yake, kinywaji kizuri kamnywisha mama yake, nguo alikuwa ananadhifisha za mama yake, mahala pa kulala akamtengenezea pazuri mama yake. Si mambo ya kheri hayo? Falamma hadarathu alwafa, kijana huyu au mtu huyu alipofikwa na mauti, siku alipokufa, laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, kakutana na Allah hali ya kuwa Allah kamkasirikia. Na Allah amesema kwenye suratu Taha, waman yahlil alayhi ghadabi faqad hawa, mtu yoyote atakayekuja akhera nikimkasirikia, huyo mtu wa motoni, kapotea, kaangamia. Sasa huyu mtu mwema kafanya ibada zote za faradhi na sunna, halafu pia akamtendea wema mama yake mzazi, kafa, kamkuta Allah kakasirika naye, mpaka malaika wakahoji. Malaika si hawapendelei mtu, na malaika si hawakosei. Sasa malaika walipokuwa wamepeleka roho ya huyu mtu, wao wamemuhesabu mtu mwema, kufika kule kwa Allah, Allah kakasirika naye. Malaika wakauliza, wakasema, subhanaka Allahumma bihamdika, umetakasika Mola wetu na sifa njema ni zako. Ni adabu hiyo. Kwanza wanamtukuza Allah, halafu ndo wapeleke complaints wanazotaka kupeleka. Wakamwambia, Allahumma, ewe Mola, inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu, ma alimna alaihi min suin, sisi binafsi kama malaika hatujui kwake baya hata moja. Ushuhuda wa malaika ni ushuhuda sahihi. Inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu, ma alimna alaihi min suin, hatujui kwake hata baya moja. Sisi tulikuwa tuko naye tunafuatilia nyendo zake, alikuwa mtu kanyooka, nafanya mazuri tu. Pamoja na upande huu wa kwamba alikuwa ni mtu mwema, mahusiano baina yake na Mola wake yalikuwa mazuri. Pamoja na hayo, wa maadhalika, pamoja na hayo, kana barran li ummihi, huyu bwana alikuwa ni mwema sana kwa mama yake, kakaa vizuri na mama yake. Adda laha taamaha, katimiza chakula cha mama yake, kamlisha vizuri. Washarabaha, na kinywaji chake kampa maji safi na salama ya kunywa, na juisi juisi na vinginevyo. Wanadhafa laha thiyabaha, alikuwa anafua nguo za mama yake, mama yake msafi saa zote. Wanadhafa laha firashaha, na pia alikuwa kaweka nadhifu mahala anapolala mama yake, kama katengeneza chumba vizuri, kitanda safi, anabadilisha shuka na kila kitu, kwa mfano wetu tunavyoishi sasa. Umefahamiana? Upande wa ibada yuko vizuri, malaika wanashuhudia. Na upande wa kumtendea mama yake wema kafanya vizuri. Halafu ndo wakapeleka complaint yao, falimadha ghadibta alaihi. Mwanzo wamemtakasa Allah, hukosei, lakini tunashangazwa na huyu bwana alivyoishi, halafu umempokea negatively. Falimadha ghadibta alaihi, kwa nini umemkasirikia huyu mja wako?
Qala, yani Allah akasema, ya malaikati, enyi malaika wangu, antum la ta'lamuna alghaiba, nyinyi mambo yaliyojificha jificha hamjui. Kweli mna uwezo mkubwa, lakini mambo mengine ya ghaibu hamjui. Ana alladhi a'lamu alghaiba, mimi mwenyewe Mola wenu ndo ninojua ghaibu. Ataduruna limadha ana ghadibun alayhi, munajua nyinyi kwa nini mimi nimekasirika na huyu mja wangu? Hawajui, ndo maana wakauliza. Akawaambia, inna hadha, hakika ya mtu huyu, ma adda laha taaman wala sharaban wala thiyaban illa wa huwa yaqulu fi qalbi. Huyu hapo mlipomuona anafanya wema kumfanyia mama yake, hakupatapo kupeleka chakula kwa mama yake wala maji wala nguo, ila wa huwa yaqulu, ila kila anapofanya ule wema moyoni mwake anasema Allahumma khudhha wa arihni minha, Allah tena mchukue huyo dingi na mimi nipumzike. Kafanya, lakini moyoni. Sasa ya moyoni malaika hawajui, wanajua utakachosema, utakachofanya, ya moyoni hawajui, siri yako mwenyewe, hiyo ni ghaibu. Sasa yako ambayo wanarekodi, wanafanya, lakini mengineyo yote Allah anayajua mwenyewe, hakuna litakalopotea hata moja. Allah ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo hata kama mengine hawa malaika hawakuyajua, hawakuripoti, kwa mfano kama huo, yeye mwenyewe Allah anajua, hakosei. Umenifahamu? Kwa hiyo sababu ya yule mtu kukasirikiwa, alikuwa anasema nimechoka na hii kazi, Allah tena mchukue na mimi nipumzike. Anamfundisha Allah kazi. Kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akauliza swala, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi qad balaghat min alkibari itiya, hakika mama yangu mzazi ameshafikia utu uzima mkubwa, kizee sana. Wa ana aqumu ala shuuniha kulliha, mimi ndo ninasimamia mambo yake yote. Huyo tulomzungumza wa umma za zamani, ndo Mtume kampigia mfano. Sasa huyu wa umma wa Mtume Muhammad, mtu kenda kwa Mtume Muhammad kumuuliza, inna ummi, hakika ya mama yangu, qad balaghat min alkibari itiya, ameshafikia utu uzima sana. Wa ana aqumu ala shuuniha kulliha, mimi ndo ninasimamia mambo yake yote, chakula, mavazi, kinywaji na kila kitu. Swali lake huyu bwana anamuuliza Mtume, araaita hal uwaddiaha haqaha, unaonaje nimeshamlipa haki zake? Maana mimi alinihudumia nilipokuwa mtoto tu kama miaka miwili mitatu, nilipokuwa sijiwezi, lakini yeye tangu ninamhudumia huyu mzee ishapita miaka mingi sasa, tena 10, 15 ndo mimi ninahudumia, si nishamlipa kile alichonifanyia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma anta bimustati'in an tuaddiaha haqqaha mahma sana'ta biha, huna uwezo wa kumlipa mzee wako haki yake vyovyote utakavyofanya. We mtoto huwezi kufikia kiwango cha alivyokufanyia mzazi wako. Hata kama we unaona alikuhudumia muda mfupi, we uliomhudumia ni mrefu kuliko yeye, huwezi kumlipa. Mzee anayoyafanya kwa mwanawe makubwa zaidi kuliko mtoto atakavyokuja kufanya kwa mzazi wake. Yule jamaa bado hakuridhika, akauliza, limadha ya Rasulallah, hapa unanipa hisabu gani mtume wa Allah? Mimi nishahudumia for so long, sasa miaka 7 8 naenda, yeye alinihudumia nilipokuwa mdogo tu, siwezi. Mtume akamjibu tena akamwambia, liannaha kanat takhdimuka wa anta saghirun watatamanna laka albaqa amma anta satakhdimuha wa hiya kabira watatamanna laha alfana. Tofauti alivyokubeba wewe na wewe unavyombeba. Huyu mzazi wako alikuhudumia wewe ulipokuwa mdogo kwa mapenzi yote, anatamani ubaki ukue, kuwa mwanangu unizike. Tatizo dogo tulikikufika anashughulika sana. Mzazi mapenzi yake kwa mtoto wake, akue Aepukane na matatizo. Ama anta, lakini weye satakhdimuha wa hiya kabiratun, unamhudumia mzee katika utu uzima, watatamanna laha alfana, unatamani aondoke huyo. Tunamuhitimisha mzee tena. Yani unakimbiliza tunamuhitimisha mzee tena, husemi abakie. Umefahamu eh? Sasa haya anayoyajua ni Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kinachopotea hata kama malaika hawakukiandika, lakini hakuna kinachopotea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfumo wake ni mzuri sana, ndo kajiita sariul hisab. Ukifika huko sio kwamba unawekwa mahabusu, watumwe wapelelezi, wachunguze, kila kitu kiko sawa sawa. Tumefahamiana eh? Haya, wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.